Shalom wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ndugu yenu hapa katika Kristo, ninaendelea salama katika Kristo, ijapokuwa nimekuwa mgonjwa kidogo, lakini namshukuru Mungu kwa uponyaji, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Kama wewe ni mgeni, karibu kwenye hii channel, utajifundisha mambo mengi sana, utajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Roho Mtakatifu. Maana mimi ni chombo tu ambacho Roho hukitumia kuwapa watu wake ujumbe, ya ni roho wa maarifa, hekima, ufahamu na roho wa kweli. Yes. So tafadhali ukipata ujumbe huu just share, share pia wengine waweze kuona. And another thing, nisaidie kwa kucomment hapo kama una swali kwa comment section waweza uliza. Alafu pia kama una maoni tu, weka maoni yako kwa comment section. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja na clarification about brand ya KFC. Niliona mtu amecomplain sana kuwa KFC the advert ni kuwa AI ndio imefanya tu. But nikasema hapana, wacha nitakuja na more information about KFC. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana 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 wageni kwa wenyeji. Ninawashukuru wale ambao wanaendelea kunisupport. Mungu awabariki sana na awafungulie milango ya fedha, dhahabu. Kama huna kazi, Mungu akupe kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujumbe fulani hapa, nitaanza moja kwa moja kutoa huo ujumbe. Kuna hawa malaika ambao watu wanafuatilia mitandaoni, unapata wamekuandikia sijui malaika fulani, malaika huyu, malaika yule yule yule. Wapendwa, hata tu niwaambie, hawa malaika ambao haujafundishwa, yani haujasoma kutoka kwa Biblia ukamjua, ni vizuri kuachana nao. Ni vizuri kuachana nao. Haya majina mengine yenye unaletewa eti sijui malaika fulani ni malaika wa, niliona AI wamefanya hizo vitu, wanaleta malaika. Unajuaje ni malaika wa kutoka kwa Mungu kweli? Yeah? Wajua vitu zingine lazima tuwe na maarifa na ufahamu kwavyo, ndio tusije tukapotea. Wajua malaika ambao wameasi wanaweza kuja na vitu fulani ambavyo vitafanya kuwa muamini ni kweli na kumbe hata sio. So hawa malaika walioasi, Lucifer akiwa kiongozi wao, huwa wana maajendi zao ama wana wafanyikazi wao katika dunia hii ambayo wanafanya hizi vitu, kutengeneza marobot, kufanya AI, sijui mapicha, ma images zinatoka kama hizo mermaid, hawa nusu mtu nusu samaki. Ya hiyo ni kazi ya AI. So watu wanaiga hizo vitu pasipo na wao kujua, wanapotezwa ama wanapotea kwa kufuata mitindo ambayo sio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tuongozwe na Roho Mtakatifu, ni vizuri tuulize Mungu ni kipi na kipi tunatakiwa tufanye na kipi ambacho hatutakiwi kufanya. Ukiwa na macho ya rohoni, hakika sidhani kama unaweza pata tu kitu kirahisi. Juzi nimefundisha neno hapa nikasema malaika wa giza, jinsi neno linavyosema, anaweza jigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, na watumishi wake vivyo hivyo wanaweza wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. So usipokuwa na macho ya rohoni, usipokuwa na ufahamu, usipokuwa na gifti ama karama ya kupambanua roho, utakuja udhani hizo vitu ni kweli, kumbe sio kweli. Mimi nawahimiza malaika ambaye tunaona ametajwa kwa Biblia ni malaika ambao tunaona wametajwa kwa Biblia ni huyu Gabrieli na Michael. So unapoomba mwambie Mungu, tuma hao malaika, nitumie hao malaika, na Mungu mwenyewe anajua. So tunaomba kwake Mungu atumie malaika kama ni wa ulinzi, ye mwenyewe anajua ni malaika wapi wa ulinzi watatulinda. Kama ni wa vita, ye mwenyewe tukisema Mungu nitumie malaika wa vita, ye mwenyewe anajua vile atawatuma kutembea na mimi wakati huu na ule wa kunipeleka hivi na hivi. Mungu mwenyewe anajua huyo roho wa kweli, Roho Mtakatifu anajua jinsi anavyotenda kazi kupitia kwa malaika wake. So tunamwomba yeye, tunamwachia kazi kwake. Bwana Yesu asifiwe. So So usitake sana kufuatilia hao malaika sijui wa AI wenye wametolewa na AI, sijui Uriel nani Rafael. Ni vizuri kustick tu kwa wale ambao wametajwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. So in case of anything, Mungu anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, in case hatujaelewa ama hatujasikia kitu vizuri, ni muhimu tumuulize Roho Mtakatifu, hiki kitu ambacho huyu mtu amekitoa ni kweli Mungu ama hapa tunatakiwa tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na mazoea ya kuuliza Mungu cha kufanya, hakika Mungu atakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakwambia ukweli, ni roho wa kweli, hawezi kupoteza kama wanadamu. Mwanadamu anaweza kupoteza, akakuja leo yuko hivi, kesho ni kigeugeu, amekuja na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa katika Kristo, mzidi kusupport hii channel, mzidi kunisupport katika huduma huu. Nahitaji vifaa vingi vya kufanya kazi. Ningependa tu mtu Mungu naomba sana ama ningependa sana Mungu asimamishe watu ambao watasimama nami katika huduma hii, ninunue vifaa ambavyo nitavitumia kufanya kazi ya Bwana ili mwili wa Kristo uweze kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. So ninawahimiza nyote mkuwe wa kusaidia kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.